Hii building ya nani, Lord Egerton. Hiyo stuff imekaa more than inaelekea miaka 100, ilitengenezwa 1930 kitu.
Mm. Mm. Ah.
Ile castle.
Hiyo castle ya
Aha.
Ah,
actually hiyo wakati nenda trip huko Lord Egerton Castle, hiyo ndio stuff ilifanya nitake kuingia sekta ya mjengo vibaya sana.
Ah.
ushaisikia the story behind your castle?
Ah, story ilikuwaje by the way?
Ukiingia unapewa story.
Yeah,
No, but
like I have a rough story about it.
Mm.
Aha.
Like ilikuwa msee alikuwa anajengea dem.
Ah. Mm.
Afu dem haku appreciate hiyo keja. Na vile ni big.
Mm.
Like huyo dem haku appreciate. Like mademu wanataka aje? Like sijui.
Gender.
Hebu acha niwapee story ya kwanza hapo
Eh, eh,
Hebu tuambie
tuone.
eh, eh,
the
So si tukianza kutupea tour guide akatupeleka akatupea story ya hiyo house.
eh.
Kwanza the house has more than 51 doors.
Sure.
For real.
Aki.
Eh, no.
Wow.
Aha.
So huyu msee alikuwa msee ametoka Britain, then wakati ya World War One alipigania country yake, alikuwa hizi rank za juu.
Mm. Yeah, sure.
Mm.
So hizo time kwa sababu tulikuwa colonized na mzungu, so ndio waweza watu walikuwa na rank za juu, ndio waweze kupewa kuwa recognize ama kuwapea zawadi, alikuwa anapea shamba Kenya.
Mm.
So the guy alipewa shamba kuelekea Meru, but haikuja akiwa na Delamere, Lord Delamere.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
So Delamere akamwambia kuja pande ya Njoro huku kutengeneza huku wheat inamea vizuri.
Uh-huh.
And the guy alikuwa farmer, alikuwa yeye ndo alitengeneza Lord Egerton na si Lord Egerton, Egerton University. Na Egerton University unajua inajulikana kuhusu agriculture.
Uh-huh.
So the guy akakuja akaweka a small, aliweka one bedroom house ya kwanza ile ya kusettle in, then akaweka a two bedroom.
Mhm.
Lakini the guy alikuwa amenoki Princess Victoria.
Mm.
Uh-huh.
Alikuwa princess wa majuu. So akaminvite akamwambia kuja, niko na keja hapa. Alikuwa na around 200,000 acres somewhere there. Yeah, kutoka Nakuru North mpaka pande hizo karibu nusu ya Nakuru ilikuwa yake.
Wow. Guy.
So akainvite huyu dem, dem akafika, akaangalia nyumba ya kwanza, akaangalia nyumba ya pili, akamwambia nyumba ya kwanza inakaa kiota ya ndege.
Guy. Walai.
Wow, ai.
Wow.
Kwa hivyo alikuwa ameinvest.
The guy alikuwa hata bado hajafika, bado
Wow.
Eh.
hajafika, bado hajafika, bado hajafika.
Hey,
Eh.
Ya pili akamwambia inakaa kama kennel, nyumba ya mbwa.
Eh.
The guy akasikia hiyo stuff, akaamua kujenga, akatafuta build team kutoka Italy. Unajua Italy ndio inajulikana kwa hii sekta ya nini ya mjengo.
Mm.
Alikuwa na import materials kutoka majuu.
Mhm.
And ilifanya a take more than ilikuwa around 16, 14 to 16 years ndio kutengeneza, na bado aliserve World War II, so ilifanya take a longer period kutengeneza hiyo nyumba.
Mhm.
Hiyo nyumba ni big, sijui kama director anaweza kutokea nyumba wasee waone. Hiyo nyumba iko big na sasa hivi bado imesimama na ni nyumba big sana.
Mm. Mhm.
Akatengeneza akamaliza, si akaita dem akuja one nyumba.
Mhm.
Dem hata kumaliza kuzunguka nyumba, venye nyumba ni big.
Mm.
Kimwambia nyumba inakaa kama penye budangu anaweka farasi.
guy.
Lakini hiyo nyumba ni mali safi.
Wow.
Mpaka sasa hivi ukikuja unaona hiyo vision MC alikuwa nayo.
Ah. Ah.
Mkiweza kusearch ione, uone vision ya MC alikuwa nayo.
Mhm.
Unaweza kupenda tu mjengo tu ukiona hiyo nyumba peke yake tu.
Mhm.
Venye layout imepangwa, venye mpanga zile rooms, venye kutoka ballroom unaenda kwa inaitwaje, kwa lounge, unaenda kwa living room, unaenda kwa inaitwaje, unaenda kwa hakuna hii place ya kuweka pombe inaitwa ni cellar.
Mm. Mhm.
Ako na cellar huko chini, venye mpanga hiyo layout hiyo nyumba unaenjoy tu ukizunguka hiyo nyumba wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo stuff ili motivate kutaka kujenga nyumba, kujua kujenga mwenye amejenga hii nyumba,
Lord Egerton.
Mhm.
hebu ndio hiyo nyumba.
There it is.
Lord Egerton.
Lord Egerton.
Za Egerton ndio hiyo, ndio hiyo kazi
That castle. Wow.
Eh, eh, no.
Imagine imesimama for long.
From 1930s.
imesimama.
Yeah.
1930s.
Yeah.
Yo.
We are not even
Hata like
Na ni masonry, hii roofing ni nini? Hii ni thatch roof ama nini?
Wapi?
I see that I don't think.
This kind of roof ama ni ya granite ama simaenzi?
I think it's clay.
Hebu iko na
Ni clay ama
Mm.
hii ni okay, alitengeneza na two types.
Ni
Kuna hii roof yenye inakuwa carcinogenic asbestos ndio alitumia kwa workers wake.
Oh, nini asbestos.
Hii yake alitumia ni I think ni clay, ni clay tiles, yeah.
Mhm. Mhm. Clay tiles, eh? Okay.
Then uko juu akaweka flat roof. Aliweka alikoroga kwa juu, iko na balcony kwanza mara mbili, kuna hii then iko juu pale alikuwa anaweka
Mhm.
clay.
nini inaitwaje, alikuwa na raise flag ya country yake na flag ya nini yake. Najua alikuwa lord, alikuwa na flag yake.
Mm.
Eh.
Yeah. So ilifaa tunipende mjengo vile tu hiyo stuff imejengwa.
Mhm.
Yeah.
So fascinating.
Kali. Nafikiri tunafaa tuende siku moja tukue live.
Eh, kwa ground vile ni
Tuone
Tuingie live huko.
big, hiyo by the way ni sana.
Ikae ni story tu.
Eh, isikae tu ni story yani.
It's so big.